Vipi bwana?
Safi blaza, sijui wewe.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Marahaba bwana, vipi?
Ah, safi kabisa.
Vipi mdogo wangu, umri unasogea. Jambo la kuoa vipi?
Kwa kuoa kaka, sikatai. Kuoa na jukumu langu pia.
Ndio.
Ila wewe mwenyewe unajua tu mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Na yeye kumi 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 la mwisho ukija kumgusa mwanamke hapo mwambie nataka nikuoe. Nasikia sikia nataka kijola cha sukukuu. Shuka la sikukuu. Gauni la sikukuu. Nataka kitenge cha sikukuu. Nataka vitu kaza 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 vya sikukuu vyote yani. Kiatu cha sikukuu. Sija nataka skonkoko zile wenyewe za kutembea tembea juu juu za sikukuu. Na sijui nataka mswaki wa sikukuu mpaka sabuni ya sikukuu. Hali yenyewe ngumu tu kaka. Mwenyewe si unajua. Hatuna hiki wala kile.
Sawa sawa.
Sasa hapa kaza kutaja vitu hivi sikukuu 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 tutakula.
Lakini nikwambie kitu. Hata sisi tulikuwa tunasema hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku tumejikuta tayari tushajiingiza kwenye majukumu.
Hamna.
Na yeye lazima.
Hamna kaka, wajapo usiwaze ndogo wako, nipo tayari kwenye kuoa kwa sababu sasa hivi nipo masomoni tu.
Ndio. Sawa sawa.
Isipokuwa hali tu ngumu. Ngoja mambo yakikaa vizuri, ila Ramadhani inshallah tutapambana jambo la kuoa. Jambo la kuoa ni muhali kwetu.
Sawa sawa. Ndugu yangu wewe, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Basi sawa bwana kaka.
Ndio.
Mi ujumbe wako nishasikia na alhamdulillah nitaoa.
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Karibu wetu mgeni, karibu.